Tunaizungumza michezo kwa kubwa. Mimi ni Salome Naftarunyi, niko hapa na Mandala kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi, hapo jana wametinga hatua ya nusu fainali ni michuano ya Muungano huko visiwani Zanzibar dhidi ya walikuwa wakicheza dhidi ya Mafunzo, wametoa jana funzo huko. Mandala, kwema?
Kwema, umeona mwili wangu sasa hivi bodi imekaa sawa. Yaani sina vitambi, sina chochote, bodi imekaa sawa.
Sisi amekupiga
Jimu, maisha amenipiga wapi wewe?
gani Mandala?
Maisha yanipige mimi?
Stress zimekujia jimu kweli?
Hamna stress wala hamna cha maisha.
Mandala, una stress.
Matajiri wapo. Nimetambulishwa katika mechi kubwa ya Singida huko, naenda kwa kama balozi.
Balozi wa nini?
Wewe ufuatilii mitandao ya kijamii, shida yako Salome. Yaani shida yako ufuatilii. Muona bwana Salome. Mimi niko vizuri na mpaka sasa hivi nina afya nzuri.
Nakuona.
Wewe si ndoa ishapita au bado hutaki kuolewa wala nini? Unapambana sawa?
Nilikupa kadi.
Nisikize Salome, mimi nakupongeza. Katika wanawake ambao wanaojua kupambana wategemesha wanaume wewe. Yaani nakupigia makofi.
Unajuaje kama sitegemei?
Mimi nakuona. Yaani Salome ni mpambanaji katika na kila mwanaume tunatamani kuwa ndoto zetu kuwa na wanawake design yako wewe. Ambao wanaamka asubuhi anatakiwa atembee na kamera, atafute content, aposti, apate viewers, apate tafute hela kupitia yeye mwenyewe kwa mikono yake mwenyewe. Nakupongeza mama. Na mwanaume aliyokupata wewe, na una mume kwanza au una? Unaye una?
Mimi sijaolewa.
Mpenzi yupo anaitwa nani?
Yupo. We ili ufanyeje?
Tumjue shemeji, tumpongeze.
Uende kwa mganga.
Tumpongeze.
Nakujua wewe.
Niambie. Salome, sisi tuna hasira. Kuna swala tarehe 3. Hata uwanja pia.
Nyinyi ndio wenyeji wa mchezo.
Uwanja wa Mkapa utumiki. Tunajua uwanja wa dabi mara nyingi unakuwa ni uwanja wa Mkapa, si ndio? Lakini kama ikitokea Mkapa haiwezekani,
Wewe maoni yako
uwanja wetu wa nyumbani, home ground pitch, Meja Isamuyo.
Samuel.
Uwanja wa nyumbani.
Mdogo sasa.
Hamna, sio mdogo. Sisi tunafuata protocol za kimpira. Yaani tunasema rules of football. Rules of football, uwanja wetu sisi wa nyumbani ni wa Meja Isamuyo. Lazima twende tukacheze Meja Isamuyo. Lazima.
Idadi sasa ya mashabiki kuingia uwanja ni mdogo Mandala.
Kwani
Mtakuwa mnawabana mashabiki.
uwanja wa Zanzibar na Meja Isamuyo una tofauti gani kwa wingi?
Nyinyi ndio mlilalamikia kwamba Young Africans wamewanyima fursa mashabiki wengi zaidi kwenda kuitazama derby, na nyie mnarudi kule kule.
Haya, nikuulize wewe swali. Kama uwanja wa Mkapa hautoshi, hautochezwa, tukacheza uwanja gani mkubwa? Kama sio Meja Isamuyo. Ule ndio mkubwa uwanja wetu, iliyobakia wote inafanana level ya mashabiki. Kama nimeshindikana uwanja mkubwa capacity ya watu kuingia, ni uwanja bakia midogo, tunauchagua uwanja wetu wa nyumbani.
Isamuyo.
Nyuma geuka unageuka. Nyuma geuka unageuka pale. Home ground on the pitch. Ya, muda kwenda kutikilamani.
Nilikuwa nasikia mara Arusha, yani mmetaka kuwavuruga Yanga. Nenda Arusha.
Hela pesa.
Tena mmetinga hatua nusu finali bana, dhidi ya Mafunzo FC. Selemani Mwalimu anawapeleka nusu finali.
Sio lengo letu sisi.
Sio lengo lenu?
Hatujaenda Zanzibar kwa ajili ya kumfunga. Timu gani leo tumecheza nayo ile?
Mafunzo.
Hatujaenda kwa ajili ya Mafunzo, hatujaenda kwa ajili ya KMKM, hatujaenda kwa ajili ya Azam sisi, wala hatujaenda kwa ajili ya Singida, wala hatujaenda kwa ajili ya Muungano. Kipo ambacho sisi kimetupeleka.
Hamjaenda kwa ajili ya Muungano.
Sisi kipo. Yaani Muungano imetengeneza tu sisi kupata sababu ya kitu ambacho tumekifuata kule.
Mmefuata nini Mandala?
Ni sababu, kipo kitu.
Gani?
Na wana tabia. Yaani wana tabia kutokwenda ni katika kombe la Muungano. Na ndio maana baada ya Muungano kuanza ligi za Muungano, tukawa tunazoom, tumeweka kamera hivi darubini hivi chap, tunachungulia pale. Yaani tumetegesha darubini kuanzia asubuhi mpaka jioni pale pale bandarini, wanaenda waende. Tukazumu hivi tukawaona Maxi, Dube, kikosi kizima kipo, tukasema basi wamejichanganya. Ndio kitu ambacho sisi tumekifuata kule.
Mmewafuata Young Africans.
Sisi ndio kitu kimetupeleka sisi Zanzibari, sio kitu chengine. Asikudanganye mtu, asikuongopee mtu, ndio kitu kimetupeleka. Na naomba, hili ni ombi private, naiomba ZFA, tunaiomba TFF kwa pamoja, kwa sababu ndio wenye mashindano yao. Tunaomba tena ZFA na TFF mashindano haya yawe na mshindi wa tatu pia achezwe.
Wafanyeje? Mshindi wa tatu. Ili iweje sasa?
Haya mashindano Yawe na mshindi wa tatu,
Mandala, mmeshaiona nafasi ya kutolewa mapema?
sio kutolewa mapema. Yanga najua wananjama wanataka wajivunje, waondoke, wasikutane na sisi, watukimbie. Sisi tuna uchungu, tunataka Yanga. Tumechungulia, tumeona fursa, kwa sababu Yanga ametufunga mara 6 mfululizo,
Wanakuambia mara 6.5.
sawa, mara 6.5 mfululizo, si ndio? Ili tumfikie Yanga kumfunga naye mara 6 mfululizo, lazima tupate mechi za back to back. Kwa hiyo tunaiona kuna dabi ya tarehe 29 pale Amani, halafu kuna dabi ya tarehe 3 back to back. Tunaenda kutengeneza rekodi ya kumfunga Yanga kwa muda mfupi mechi mbili mfululizo. Yaani tunamfunga Yanga tarehe 29, tunaenda kumfunga Yanga na tarehe 3. Ndani ya wiki moja tunamfunga Yanga. Yaani kama hasa na mtindo wa kunywa supu. Kwa mfano sisi tukaamua tuanywe supu, tukiwafunga tarehe 29, tukinywa supu haijapoa, tunafunga tena na tarehe 3.
Umeona alichokuposti Ally Kamwe?
Acha mambo ya Ally Kamwe.
Subiri kwanza.
No. Ally Kamwe acha.
Subiri.
No, naombi. Ombi langu Salome. Salome, ombi langu mimi.
Ombi lako limefanyika.
Mi bado naomba TFF na ZFA mechi iwe na mshindi wa tatu. Yanga akijivunja na Azam na sisi tunajivunja, tukutane mshindi wa tatu. Yanga akifuzu, Yanga akifuzu fainali na sisi tunafuzu.
Kumbe ndio unachomaanisha.
Yaani Yanga huwezi kuikwepa Simba kama kifo. Yaani kama death, mnahitaji kifo? Death of people. Yaani Yanga hamwezi kutukwepa. Mkijivunja tunaenda kucheza mshindi wa tatu, Simba na Yanga. Mkifuzu fainali Simba na Yanga. Na ndio maana naiomba TFF na ZFA, ligi ya msimu iwe na mshindi wa tatu, lazima ichezwe. Sisi tumemfuata Yanga, hatujafuata kikombe, hatujamfuata Azam, hatujafuata si nini, tumefuata Yanga kule, sisi ndio tuliomfuata. Na kama bodi na kama hawa TFF na ZFA watatusikiliza ombi letu kwamba wakiweka mshindi wa tatu, zawadi yao sisi tukishinda ubingwa sisi hatuchukui pesa, tunaachia wao.
Mkishinda ubingwa
Hatutaki hela. Yaani wakitukubali tu ombi letu kwamba mshindi wa tatu lazima iwepo, wakijivunja na sisi tumejivunja tunao, wakifuzu na sisi tumefuzu tunao. Zawadi ile ubingwa tutaochukua sisi tunawapa wao.
wewe unasema hivyo, lakini Ally Kamwe amewaposti Mlandege ambao ndo mnaenda kukutana nao nyie hatua ya nusu fainali. Na Ally Kamwe alichokiandika kwamba watu wamemisi sana Zanzibar kumepoa, inabidi fainali ya Mlandege na Young Africans yeye atakuwepo visiwani Zanzibar ili kuchangamshani, akimaanisha kwamba nyie mnatolewa dhidi ya Mlandege na wao wanamtoa Azam FC, wanakutana wao na Mlandege fainali.
Samahani kukushika bega, samahani. Sikiliza Salome, Ally Kamwe lazima azungumze hivyo. Unaposikia afisa habari wa timu au msemaji wa timu ni kiongozi wa mashabiki, kwa hiyo lazima aongee maneno ya kishabiki, sio vitu vya kuvizungumza na kuvichambua. Yeye anaongea kama ushabiki, umenielewa? Lakini ukweli naokupa, timu ambayo iliyopanga kujitoa Yanga wanamwogopa Simba. Wanajua wakicheza kule kukutana na Simba watachezea kichapo, watakuja kuchezea kichapo tarehe ngapi? Tarehe 3. Na sisi ndio target yetu kubwa, kama hujui Salome. Target yetu sisi tumfunge Yanga tarehe 29, tumfunge Yanga tarehe 3, tukutane na FA tumfunge na kwa mara ngapi?
Mara tatu.
Atatudai ngapi? Deni 3.
Tatu.
Ngao ya jamii tunaenda kumfunga tena na kwa mara ngapi? 4. Sisi hao inakuwa mara ngapi?
Mahesabu ya vidole.
4 yo. Hesabu mimi nakuhesabia ngapi inakuwa?
Sema mahesabu ya vidole.
4 yo. Hiyo 4 yo. Atatudai ngapi? 2. Tunarudi kwenye ligi msimu ujao, tunafunga kwenye ligi inakuwa ngapi? 5. Ya hiyo. Tunaenda kufunga tena kwake inakuwa ngapi? 6. Tunaenda kufunga tena FA ya msimu ujao 7. Sasa hiyo ndio inakuwa funga kazi, tunaenda kufunga na goli 7. Niongeza.
Mahesabu yako nimeyapenda.
Yaani inakuwa niongeza.
Yaani kwa ufupi mahesabu yako nimeyapenda.
Umeyapenda? Hiyo ndio inaitwa mathematical table. Of tunaita nini ile mambo ya matokeo? Matokeo kitaalamu inaitwaje? Nimesahau kidogo. Yaani matokeo Kiingereza. Au wewe kama mimi na wewe.
Result.
Ya.
Mathematical result, elimu sasa hapo ndio imetumika. Umeelewa? Kwa hiyo ndio mahesabu yetu sisi makubwa Yanga tukakutana naye tumkomeshe. Sisi kule tumemfuata Yanga, hatujamfuata, yaani hatutaki kombe, hatutaki ubingwa, hatumtaki Mlandege wala Azam. Yupo kitu ambacho tumekifuata sisi ni Yanga, basi hakuna kitu chingine.
Wanasema mafunzo tu mwenyewe, mmestruggle kumfunga, mmeondoka na goli moja.
Jana tulikuwa mazoezini.
Huyo Yanga mtamuweza?
Mazoezini jana tulikuwa tunafanya mazoezi, ndio maana tumepanga kikosi B kile kiko kinajifariji fariji mazoezi, lakini watu tumeweka pale bunduki tumeziweka kwa ajili ya tarehe ngapi? Tarehe 29. Na Mungu Sasmani tunaanza tarehe 29. Salome.
Mlandege ambaye mnakutana naye amemtoa Singida Black Stars.
Sasa Singida huwezi kuifananisha na Simba, ile Singida hii Simba. Ile Singida hii Simba. Sisi kesho tunaenda kumkomesha huyo Mlandege. Kesho tunacheza Jumapili. Ya, Jumapili. Na mimi nitakuwepo. Mimi naondoka Jumapili asubuhi na boti ya asubuhi hapa.
Zanzibar.
Nitakuwepo Zanzibar Jumapili kwenda kumpiga Mlandege. Tukishampiga Mlandege tunamsubiria Yanga. Si Yanga tunamuita Mlanini.
Nasubiri Yanga kesho.
Yanga anacheza Jumamosi na Azam.
Si Azam. Yanga anacheza kesho na Azam.
Si ndio? Sisi tunamwombea dua, sisi tumefunga, sikiliza. Tumefunga na kusai kumwombea dua Yanga kesho afuzu. Yaani tunaiombea Yanga kesho ifuzu. Tumefunga wana Simba wote dua, tunasali saa hizi. Mimi hapo unaponiona nimefunga, kama wewe si Mkristo, mna ile funga yenu siku tatu huli chochote. Ndio mimi nimefunga sijala.
Tatuka.
Nimeanzia jana leo sijala chochote kwa ajili ya kumwombea Yanga afuzu. Sisi ndio Yanga afuzu. Yeah.
Adui yako muombee njaa, wewe adui yako unamwombea
Afuzu. Yanga afuzu, tukutane basi maisha yaendelee. Hii nakupa kodi. Katika mashabiki wenye uwezo ambao wanaweza kujisimamia wenyewe, mimi nipo katika top 10, nipo tena kwenye top 10, unaweza ukanipata kwenye namba 3. Ni tajiri.
mashabiki.
Matajiri.
Ili uwe tajiri unatakiwa uwe na sifa gani?
Yaani uwe na sifa za kujisimamia mwenyewe, yaani una uwezo wa kusafiri na timu kwa pesa zako, kulipa hela kiingilio mwenyewe, kutumia pesa zako mwenyewe, yani kuwa unalipa basi kwenda kurudi. Mimi ndani ya wiki moja nimeenda Arusha nikaangalia mechi ya Simba na TRA. Nikarudi Dar, nikaendelea na shughuli zangu ofisini. Nikaenda Arusha kula mbuzi choma. Alafu nimerudi hapa. Yaani ndani ya wiki moja nimetumia 290,000 nauli, nimetumia 170,000 pa kulala, nimetumia 100,000 ya chakula, 500,000 ndani ya wiki hiyo moja kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yangu Simba Sports Club. Na Jumapili nasafiri kutumia nauli yangu mwenyewe, nishabuki kule hoteli 80,000 kulala, kula kila kitu, nishabuki kila kitu mimi.
Zanzibar.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo tunapoongelea Simba ndo timu inamiliki mashabiki wenye utajiri mkubwa. Ukiwaona Yanga wamesafiri sio wao, nyuma kuna GSM
Mashabiki hao.
wa Yanga. Ukimwona Kizinga kasafiri, nyuma kuna GSM. Ukimwona Baraka kasafiri, nyuma kuna engineer. Godi kasafiri, nyuma kuna engineer. Sio sisi mashabiki wa Simba. Wekundu wa Terminal kuna wanaondoka, lile basi wamelipa wenyewe gharama yao na basi lao wao, Simba haihusiki. Wekundu wa Terminal. Mpira pesa ukiona amesafiri, wao wanasafiri wao kwa pesa yao wao wenyewe, Simba haihusiki. Ndio maana nimekwambia katika mashabiki tunaongoza kwa pesa. Sisi mashabiki wa Simba Sports Club na tunajivunia kama Ulison Huruma vile. Kama Huruma.
Kanyaga.
Nani we we Salome ogopa, nisikilize.
Tukamia kanyaga.
Hivi nikuulize swali rahisi Salome. Unajua Yanga wanamsubiria Huruma ombe msamaha, wajitambe waombe msamaha. Yanga asubiri kwenda mahakamani. Kitu sio kijua. Nimekupa kodi. Yanga hapa kitu ambacho wanachokisubiri wao, wanasubiri Huruma aombe msamaha, na ndio maana wametengeneza zile AI za msamaha kwamba Huruma anaomba msamaha.
Wanatengeneza?
Narudia. Huruma yeye hana shida, na ndio maana EFM ameomba msamaha. Yeye kagoma akasema sitaki huo msamaha wenu siutambui, na sina mpango, sina haja, siwezi kuwaomba Yanga msamaha. Wewe unafikiria Yanga waogopi kwenda mahakamani? Waende, njia si nyeupe. Kwani Kisutu na Jangwani mbali bwana? Si pale tu hata na mguu unatembea. Waende.
Bado wamesema waende.
Waende. Leo juma ngapi?
Toka sema wanaenda mahakamani leo juma ngapi? Umesikia Salome? Mimi naweza nikagombana na wewe sasa hivi tukagombana ugomvi hivi. Kama wewe una hasira unaenda polisi. Ila ukiona umekaona sibia naombe msamaha, mdhaifu. Wasubutu Yanga wanyanyue miguu yao waende. Na nawaambia mashabiki wa Yanga, nawaambia ukweli siufichi. Yanga asipoenda mahakamani, anaosema huruma 100.9.0% ni kweli.
Yanga asipoenda mahakamani
100.9.0% kweli.
Unawachochea?
Siwachochei. Kwani Huruma mwenyewe sikawaambia waende mahakamani? Kwani Huruma kaomba msamaha? Juzi Yanga hajatengeneza AI hapa. Mashabiki wa Yanga wanaposti posti eti Huruma kaomba msamaha. Hajajitokeza Huruma akaambia uongo sio mimi. Kasema sio mimi, siwezi kuwaomba Yanga msamaha. Waende wanapotaka kwenda. Uongozi wa EFM umeomba msamaha. Uongozi wa EFM huo wamemlazimisha Huruma aombe msamaha. Akasema sitaki, siombi msamaha. Waende mahakamani.
Anasema huruma sio malezi.
Jitu la mtumba limekaa lipo hivi. Jitu la mtumba limevimba liko hivi. Huruma, sikiliza Huruma, asikutishe mtu. Wewe ndio mkombozi wa mpira Tanzania.
Wewe tena.
Huruma ndio anaenda kuukomboa mpira Tanzania. Na kama unabisha Yanga waende mahakamani. Na hapa hivi mimi na hapa hivi. Yanga hawaendi mahakamani. Tupo hawaendi.
Mandala tumalize.
Yanga wamekaa eti wajifanya eti omba msamaha, omba msamaha. Yanga kaje, yani Huruma kajenga rekodi kubwa. Kalishika Yanga analitikisa yuko anatikisa mwembe kichi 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 kichi. Na Yanga anatikisika humo humo ndani. Kina godi Yanga hapo ndio anatikisa analitikisa Yanga hivi.
Sio kanipiga kule.
Kichi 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 kichi. Waende mahakamani.
Mandala tumalize na hila.
Waende waumbuke.
Vijana kule wanachana tu, wanarapo tu. Nikasema Mandala vipi?
Hujaona nimepost?
Mbona upo kimya?
Ah, mimi naimba.
Hebu tugusie.
Nataka nimchukue Ally Kamwe, si nimfundishe Ally Kamwe, nimesikiza nyimbo yake. Hamna kitu. Aje nimpe mimi mashairi. Aje ampe mimi mimi.
Weka vitu. Sekunde.
Aje nipe mashairi. Aida Kimasta, nitembezee chata. Kwanza nipe kipaza nihubiri kama pasta. Kwani nipo ghetto ninazidi kutafuta. Tafutaji achoka kisha choka ameshapata. Ila wanaume tujifunze kulizika. Kwani ukichagua sana ukawii kutoka kapa. Masta tunang'aa kwa pamba tunazovaa. Eti blaza kaka eti kweli nitatoka. Wachawi kibao ila na wapiga bao naona. Ma MC kibao kina Ally Kamwe hao wanaimba imba mistari sio ya kwao, wakipata jina wanasahau wenzao. Kina Baraka Yanga, hivi wewe ni nani?
Kumbe vitu vipi?
Sio mtu mzuri. Nyie kima sijafunza kulea lea mkizingua na washoot kama bifu iwe bifu, kwani mziki vita, mike ndo bunduki. Ukitaka bifu dogo janja takushuti, takushuti.